Wale ambao hawacheki na mtu kwa sababu ya umbea, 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 uongo na umbea, umbea, OMG man. Nyimbo ambayo I think so far, yani mbali na hiyo, do you think OMG wametoa hit zaidi ya ile?
Kuna remix lile la Mask Off lile hatari lile, I like that me.
Do you think imefunika hiyo nyingine?
Yeah, I like that one, eh. Me, I like that remix, man. It's crazy and yeah.
Mimi nahisi bado umbea umbea, yani bado it's still my number one hit kutoka kwa OMG.
Maybe ukisikiliza hii ya leo pia inaweza ikawa hit kali.
A brand new hit.
Yeah.
Yeah.
Oya, kuna mambo vipi kwanza? Salama?
Kama kawa.
Mzuka.
Wazima wote, fresh, afya nini?
Yeah. Yeah.
Ngangali.
Yeah.
Naam, naona humu njano njano zimetawala nyingi sana. Naam.
Yeah, it's the color, you know?
Yes. Hivi kuna tetesi ambazo zilikuwa pia zinavuma town na nini kwamba hawa jamaa wame break up.
Usiniambie.
Hivi nyewe huwa mna break up?
No. Wanna break up, eh?
Relationship ina end, eh?
Kuna siku moja nimekaa hivi nikapigiwa simu, nilikuwa sipo, nisikuwa na Salmini wala Conboi.
Relationship.
Pigiwa simu bwana, nasikia kuna kundi lenu limevunjika, kuna watu wa E-News wamemhoji Switcher, wamemwambia kwamba kundi limevunjika. Nikasema kundi limevunjika lini tena? Kwa sababu sisi hapa hatujawahi kugombana mpaka tukaondoka, ugomvi ukawa unaendelea, ni kwamba tukigombana hapo hapo tunaweza tukamaliza, na hatugombanagi tu bila sababu, kwa sababu hatuna mazoea ya kugombana bila sababu. Tukigombana tunagombanaga studio kwenye kazi, yani kwamba mwanangu verse mimi sijaipenda itoe. Anakwambia bwana verse mimi ya kwangu nini, ndio hapo ugomvi unatokea.
Badilisha.
Kwamba hiyo ya kwako lakini ipo kwenye ngoma yetu, itoe sasa tujaipenda. Huo ndio ugomvi wetu mkubwa.
Hivi ikitokea mna perform hivi, alafu na bebe moja inapiga kelele pale kati, yeah, OMG, OMG, mwanangu wewe umeielewa, lakini bebe imemuelewa mwana, wewe unafanyaje?
Yeah. Kama kashamuelewa mwana fresh, kwa sababu mimi mwenyewe kuna mademu kibao ananielewa.
Wewe umeielewa, mimi ukiangalia kama ngoma ya Zaid, wo vipi yani, fresh tu.
Yaani unajua nini? Bebe akimuelewa Conboi, inabidi nimwachie Conboi kwa sababu mimi kuna bebe kibao zinanikubali pia. Yeah.
Hivi muziki wetu na ile soko letu, you guys are doing trap na nini na mix up ya muziki mwingine ambao kwa soko letu bado kidogo haujajenga interest kubwa sana. Vipi, mna struggle sana mnaona au mnaona like it is happening, eh?
Tutaenda hivyo hivyo yani.
Unajua kila kitu kizuri ujue kinakuwaga kukireach ni kigumu sana. Tunahisi ugumu ambao tuliokuwa nao ni ishara nzuri kwetu sisi yani. Kwa hiyo we keep pushing mpaka yani
Kwa ina maana tunachukua kisoda afu tunajaza pipa maji, si ndio?
hata ikiwa hivyo, lakini ikishajaa ujue inakuwa pipa zima tayari litajaa.
Kwamba litajaa tu eh.
Unajua hasira za kujaza pipa kwa soda? Yeah.
Kwamba the struggle is real.
Yaani itakuwa noma, yani itakuwa noma.
Hata likijaa yani kuoga maji utakuwa unaoga kwa pamoja, yani kwa
Yeah.
Yeah.
sababu ule uchungu ule si unajua.
Unaweza kuwa unaoga kwa kisoda hivyo hivyo.
Na hizi tetesi kwamba Quick anawabania sana ampate uhuru wa kutoka na kufanya nini na kumeet na watu wengine, kuna ukweli wowote ndani yake kweli?
Hapana.
Hamna ukweli wowote.
Yaani hatubaniaje?
Mnabaniwa ndani like studio, yani kazi masaa yote, yani
No.
Kuna kundi ambao wanakula bata kama
24/7.
No, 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 no.
hawa sidhani.
Hamna. Kwa sababu sisi hata ukiangalia ratiba yetu ya kufanya kazi, tuna ratiba fulani hivi ambayo tunaweza tukatoa ngoma tatu kila wiki. Complete. Umeona? Kwa hiyo hatubaniwi kusema kwamba eti tunazuiwa msifanye kazi. Saa hizi inabidi mfanye kazi, msitoke, msiende sehemu fulani, no.
Hivi inakuwaje kwamba hizi rumors zinakuwa zinaanzishwa?
Tuna.
Ni kwamba kuna mtu yuko kwenye cycle yenu ambayo cannot be trusted? Maana in real sense mpaka mtu anaongea hizi stories zinatufikia watu wengine, ni kwamba anawajua nyie sana na ana hang out na nyie
Disciples too slow.
Kuna watu itakuwa wanakuja studio pale wanachukua habari tofauti na wanavyoziona.
sana, ndio maana anaongea. Exactly.
Anaweza akakuta labda Quick pale anasema oa msitoke wanangu mpaka ile kazi muimalize. Yeye anaichukua ile habari anakuja kukwambia mwanangu wale jamaa wanaambiwa wasitoke na Quick, umeona?
Wamebaniwa, yeah.
Au inawezekana wewe ukitoka pembeni unasema ah, Quick mwanangu katika kazi tusitoke mpaka ile kazi iishe yani.
Hata kitu kingine.
Afu kazi yenyewe ukiangalia ni kubwa yani.
Alafu ile naye akichukua nane
Sasa ukiangalia kama mimi kama kitu sijakipenda, sisi hapa kama kitu hatujakipenda tunamface mtu.
I wanna know one thing. Mimi nataka nijue kitu moja.
Yeah.
Quick ni nani? Kwa OMG ni baba, ni mjomba, ni boss?
Quick ni ana play.
Ana play part mbili.
Yaani kwanza yeye ndo CEO wa SMG. Sisi tumesainiwa na SMG.
SMG, yes.
Sawa?
Switch Music Group.
Switch Music Group.
Yes.
Ambao kuna viongozi wake, kuna Switcher, umeona? Kuna Ayubu na watu wengine ambao wapo pale wakubwa.
Na wengine. Yes.
Switcher mwenyewe kasainiwa pia na SMG yenyewe.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah, quick right.
Kwa hiyo Switcher pale ana cheo chake fulani. Lakini sisi hatupo chini ya Switcher peke yake. Tupo chini ya hao watu ambao wanaishika hao SMG. Kwa hiyo sisi tumesainiwa na SMG.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa udefine mwaka 2017 kwa OMG kwa neno moja, utaidefine vipi? OMG ilikuwaje kwa mwaka 2017?
So far kwa OMG Ulikuwa mwaka fulani wa experience, yani tumekutana na vitu vingi kwa sababu ndo mwaka wetu wa kwanza, ndo
Wa kwanza, yeah.
Mimi nataka tuigrade.
tunaanzaanza kabisa.
Mimi nataka tuigrade from good, very good, excellent.
Yeah. It was good.
Good, eh?
It was good, yeah.
Good.
Yes.
Yeah.
Good. Good. Oi, fungua safe letu right now, tudondoke na mchongo pia ambao uko mezani.
It's fair.
It's Five Select, baby, and this is Hyper Wednesday.
Kwa wale watu ambao wanapenda sana kuchat, hii inawahusu sana jinsi ya kutumia zile shortcuts jamani. Cha kwanza lazima uwe unatumia hizi common shortcuts ambazo zinajulikana. Kama mfano neno katika, mtu anatumia KTK, unajua kabisa hii ni katika. Sio unaandika KTK ukiwa unamaanisha mambo yako kabisa, mengine hapana. Kwa hiyo jaribu kutumia hizi common words, LOL, laughing out loud, unajua
Hivi nikiandika KTK nikiamaanisha kutoka.
LMFAO. Pia unajua sometimes ukiunganisha neno lingine sentence.
Kwa ni sentence linalofuata.
Yes, lakini mtu anaweza kaandika hivyo ukimaanisha jina la mtu. It will bring no sense. Kwa jaribu kutumia hizi common shortcuts ambazo tumeshazifahamu na kila mtu anakuwa anazijua. Alafu kingine jaribu kujua maana yake. Hapo ndio unapochukua na hasira kabisa. Mtu anamwambia anajisikia vibaya, mtu anakujibu LOL, how are you feeling? Au LOL, pole. LOL means laughing out loud, like ha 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 ha. Alafu mtu anakuambia pole, like how, yani zinaendanaje? Sometimes usione kwamba LOL ni kiunganishi cha neno, hapana, inakuwa inamaanisha kitu kingine. Unaandika LOL alafu unaweka crying emoji, like nikueleweje? Yani sikuelewi.
Inawezekana umetuma message jana usiku ulikuwa batani, anakuambia yaani nimeamka kichwa kinauma, mtu anakuambia hello hello, pole, kwa sababu anajua
Kwa hivyo sawa, lakini kwa watu wengine unajua kabisa unaumwa, au mafans tu wanaponi DM kama let's say siku nikiumwa mafua, wananiambia oh Vanilla Shimi LOL pole ulikuwa unaumwa. I'm like what's the LOL for yani? Au LOL pole unaumwa, I'll get well soon.
Lollipop.
Ah, huwezi ku LOL afu unaambia mtu get well soon, hapana, maana yake unacheka hiyo. Umeona? Kingine pia jaribu kumix na emojis ili ku make some other senses. Unajua sema kuna mtu anakutaipia ya nini? So yake tu vile viemoji nitajua unacheka sana. Kuna vile viemoji vya kucheka, kuna vile vya kucheka ndio unalia tujua kwa kweli you're really dying, lakini unatuandikia ha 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 ha, na vile vi HH vinatia hasira vile jamani, ha ha ha, afu mwingine anaandika hu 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 ha
Hivi kitochi kina emoji. Kitochi kina emoji. Vanilla nisaidie mimi na kitochi.
Yes, kuna emoji. Mimi nishatumia kitochi na emojis. Yes, vinaitwa simile. Simile kama sikosea.
Smile.
Smileys. Some, yes.
Smiley.
Ooh, child. What did I just say?
Smile.
Something I can never take it back.
Umepiga bao nje.
Alafu kingine ni kwamba sio kila neno linafaa shortcut. Neno lingine ni fupi tu kama let's say Shimi. Alafu tena Shimi unaweza kuilazimisha iwe tena short form na no bana. So vitu vingine ambavyo labda maneno yake ni marefu ndio unafanya iwe short form. Alafu nyingine kama umetumia neno hulijui maana yake, it's much better ujue maana yake ni nini kabla hujaanza kuitumia. Kwa sababu unaweza ukaitumia kwa unamaanisha kitu kingine kabisa, alafu mtu akakuchukulia the other way around. Umeona? Kama unaona kila mtu kaandika LOL au nini, na unakuja unaandika the same thing. Ama I think you guys know what I mean, but for sometimes too, yes, I don't want to go too deep, eh?
Yeah, we understand. Yeah, we get you, we get you.
I'm really hurt.
We get you.
You should. So guys, kama zile hashtags za WCW, MCM, thank God it's Friday.
You chat.
Mtu anaandika tu TGIF lakini hajui maana yake nini. So jaribu pia kufanya research, Google pia zipo unajua. Au muulize mtu amaanisha nini, au it's a new short form au hujawahi kufikia, hajakukuta. Try to know things. It's okay kuuliza. Afadhali uwe mshamba kuuliza kuliko mshamba kutumia neno ambalo hujui maana yake nini. Chagua ushamba upi unataka sasa hivi kutumia.
Au epuka kutengeneza shortcut zako mwenyewe.
Si ndio hicho nilichokuwa naambia, unatengeneza shortcut wewe tu ndio unaielewa. Wewe tu.
Oya, zeni kama huo ndo mchongo wetu kwa siku leo. Shout out kwa watu wote ambao wanapenda sana kuchat na kutext. I hope you learned something today. Kama vipi, inabidi tufunge safe letu, lakini kabla ya hapo,
Tatu mzuka.
True that.
Ile 500 yako ile ya Tibwa inabidi tutumie sasa kubetia nayo, kwa sababu 500 tu inaweza kubadilisha maisha yako kabisa ukibet kupitia namba zako tatu za bahati, malizia neno EATV.
Gari langu lile.
Then after that tuma kwenye namba kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Utajishindia pesa papo hapo, kwa sababu people are really winning every single other day. Kuanzia 500 mpaka 30 inaweza kubadilisha maisha yako kabisa kupitia Tatu Mzuka. Nakwambia ni simple tu.
Naam, zikiwa zimebaki bado mbili tu. Kama vipi, so there's a short break and we'll be right back.
5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
Tumerudi tena mjengoni sehemu hapa, ikiwa ni Jumatano nyingine tena, tarehe ya 10 ndo kwanza mwaka umeanza, yani siku 10, yani 10 days ever since the year started. So usijidanganye sana, at least labda ukifika mwezi wa 6 hivi ndio unaweza kusema da, hapa sasa hata nikilegeza kidogo fresh, you know what I mean? So
Ila good thing ni kwamba kesho kutwa tu ni sikukuu, so at least tuna another sikukuu ya kukaa nyumbani.
Yaani ukijilegeza tu sasa hivi, utoboi huu mwaka.
Ila at least tupumzike kidogo hata siku moja.
Hey. Hey. Mimi nakwambia wewe mwenyewe Mungu kaona huruma, ndio maana sikukuu kazi pandanisha pandanisha. Sababu sikukuu ya wajinga, sikukuu ya Pasaka, yani zinadondoka siku moja. Siku ya majivu, siku ya Valentine Day, yani kazipandanisha pandanisha ili msipumzike sana, gharama zisiwe nyingi. Kwa hiyo bebe kikwambia sijui Valentine Day, unaambia we Pasaka.
Twende sio nini majivu.
Mungu, twende kanisani sadaka Majivu, relax. Hayo mambo ya mapenzi baadaye. Oh, leo Pasaka sijui wewe sikukuu ya wajinga wewe usinitanie, wadhani sijui.
Usidanganye.
Najua unaondoka.
Okay, mimi natamani kujua kutoka kwa MG, kuna faida gani ya mwanamuziki kuwa na ya muziki yake nyingi? Kwa nini asio tu ana rekodi afu kimaliza iachie? Why store?
Unajua kuna muda mwingine unakuwa huna mood ya kufanya kazi. Unajua eh? Kuna muda unaweza ukaingia studio ukafanya ngoma hata tatu siku moja. Umeona? Kwa hiyo kuna muda unafika huna mood ya kufanya kazi, alafu unakuwa na mambo mengi labda ya kifamilia na nini. Kwa hiyo unashindwa kuingia studio on time, lakini ukifika muda wa kurelease ngoma unakuta una ngoma nyingi ziko store. Yeah.
So unajua wasanii wana a lot of time kwa sababu akilala akiamka it's music, akilala.
Hii
Yeah.
So yani it's like being in the office. Hii ngoma mpya tumezungumzia nini humu ndani?
Yeah.
Ngoma mpya hii ya ngoma inaitwa Wanangu na Wanao. Tumezungumzia ni utofauti wa wanangu mimi na wana wa mtu mwingine yoyote. Yaani wanangu mimi na wanao.
Yaani usifananishe wanangu na wanao. Yaani ngoja, wana ni watoto au masela?
Lazima kutakuwa na utofauti. Washikaji.
Masela.
Aha,
Umeona? Kwamba mimi tibu ya washikaji zako na wangu lazima wawe tofauti. Lazima.
Lazima.
Kwa hiyo siwezi kuwafananisha wanangu mimi na wana wewe.
Wewe shinda sisi tunashindaga garage.
Sio kwa nia mbaya.
Wewe utapenda kushinda garage.
Sio kwa nia mbaya. Inaweza kawa wana wewe wana mafanikio makubwa kuliko wanangu. Umeona? Kwa hiyo pia nisiwafananishe, sitaki kuwafananisha.
True that.
Na wewe kwa hiyo unaniambia mimi nisiwafananishe.
Is there a new voice kwenye hii ngoma? Nani?
Yeah, kuna sauti ya Rosa Ree.
Wa nini Rosa Ree?
Kwa sababu hii ngoma tumezungumzia wanangu na wanao, si ndio? Tulikuwa tunataka feeling ya mtoto wa kike tuone na yeye atakuwa ana nini cha kuongea.
Isiyo tu tumeambia washikaji peke yao.
Yeah.
Vitambulisheni wanangu na wanao tuweze kupata hizo feelings.
Bwana, hiyo ndio track yetu mpya kabisa, Wanangu na Wanao OMG featuring Rosa Ree, produced by Estokizi Zombie himself.
Bang bang.
Bang bang. Yeah.
Drop it now.
Y'all, this is the goddess of rap, reporting live from my throne.
It's the kids, baby.
Yeah. Sofananishe wanangu na wanao, sofananishe wanangu na wanao, sofananishe wanangu na wanao, sofananishe wanangu na wanao, na wanao, na wanao, na wanao, wanangu na wanao, na wanao, na wanao, na wanao, wanangu na wanao, na wanao, na wanao, na wanao, wanangu na wanao.
Wanangu, the real ones, you know that. We never fade till we go down. Came a long way, you don't know that. It's me and my niggas. Me and my dog, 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 we really the fuck, yo. Wanangu were home, 104, you know I'ma ride with you. We chasing the dough. Niggas be chasing hoe. But now wanataka toto kala alafu wana the dough. Got my niggas rimming right now, 34 town sign, Kachi. Got my nigga, Chief Rocker and Ebronation Classic. Got my nigga, Will That and Bloody Boy in Safi. You wanna fuck with my nigga, up the country boy, RYP.
Sofananishe wanangu na wanao, sofananishe wanangu na wanao, sofananishe wanangu na wanao, sofananishe wanangu na wanao, na wanao, na wanao, na wanao, wanangu na wanao, na wanao, na wanao, na wanao, wanangu na wanao, na wanao, na wanao, na wanao, wanangu na wanao, na wanao, na wanao, na wanao, wanangu na wanao.
Hii hamna version nyingine ambayo quick ikapita. Lakini itakuja kuwepo.
Kuna version nyingine ambayo mimi ina verse yangu.
Ina verse yako wewe.
Ambayo nafasi ya Young Lunya peke yake.
Yeah.
What's up? Kwa nini hivyo?
Yupo OMG.
Nasema kwa nini as in kuna version ya kwako na verse yako, kuna version hivyo yani.
Kwa sababu hii ngoma tulivyofanya kuwepo Rosa Ree, ilikuwa ina verse yangu mimi ya kwanza. Kwa hiyo alipotokea mtu akatoa shauri kwamba inatakiwa awepo msichana, na sisi wenyewe tukamfikiria Rosa Ree, na ikabidi ikatakikana kwamba verse moja inabidi itoke.
Oh, okay.
Kwa kuwa mimi nishafanya chorus, nikajitoa kwamba jamani mimi verse yangu
Mimi verse yangu acha
Oh.
itatoka, atakaa Rosa Ree.
itoke. Okay.
Okay.
Ili siwe ya dakika 10.
Ili siwe ngoma ndefu.
Kama taarabu mwenzangu.
True that, true that, true that.
Sema zile dola mwenzangu, sio kwa weupe ule. Inakuwaje siku hizi bana? Hii ni video sio ngapi naona Amna bana.
Ile si video imeeditiwa. Au wewe unataka kusema zile sio dola?
Zile dola. Sio kama sio dola, zinaonekana nyeupe sana, zinaonekana too fake.
Zimefanana na panya.
Zinaonekana too.
Yaani zimefanana na panya au?
What do you mean panya?
Yaani kwamba zile ni dola, au umeshasema dola, alafu bado
Baba, that's not
No, zinaonekana printed, zinaonekana fake.
dola. Hapana. Yaani ni dola.
Zile mbunda wote ni madola yale.
Zile ni dola.
Oh yeah, dollar.
OMG kama Mario.
Hata huko unaona ukiprint zinakuwa ni printed dollars ama?
Sijui kama kuna watu wana print dola, ila zile ni dola.
Mfano wa dola.
Hapana.
Zile zote ni dola.
Wewe ulivyoziona zile umesema zile ni mbona
Mfano wa dola.
Mfano wa dola.
hajasema ile juisi, tumeshika juisi.
But you know what I'm trying to say.
Umeona ni dola.
You know what I'm trying to say. Man, you're trying to get away with this whole thing.
Unasumbua kijana. Okay, tukiangalia video, naona kama ni video ambayo mlikuwa mna haraka nayo sana au ndo budget yetu ilikuwa vile.
no, zile ni nani? No.
Hapana. Video hatukuwa na haraka nayo hata hivyo
I've seen you guys do better videos than this one, honestly.
I know, me, I love it.
Okay. Tulitaka video iwe simple kama vile umeona kwenye kuna location moja pale tumetumia ya tumeweka sofa hivi nyuma tukaweka na kabati fulani limechoka hivi.
Imekaa
Ilikuwa ni idea ya director na alivyotuletea sisi tukaona ni fresh kwa sababu wanangu na wanao it's ni kitu ambacho kipo yani kawaida, na video inabidi iwe simple tu kawaida. Kwa hiyo
True that, true that.
Are you guys sharing the same friends? Marafiki zako wewe ni marafiki zake huyu?
Most of them.
Most of them.
Yeah.
So wale ambao sio inakuwaje sasa wakati mna hang out? Au ndo mnajibiana hivyo kwamba wanangu sio wanao?
Tunakataa.
Hatuwakatai. Nikutana na washikaji zake na Conboi wanakuwa washikaji zangu automatically kwa sababu mimi na Conboi ni ndugu.
mikasa sokasa.
Yeah.
Yeah.
True that. Oi, sidhani kama inabidi ujue tu kifurushi kimoja tu ambacho kinakufanya wewe uweze kutuma zile SMS bure, kuchat Facebook bure au WhatsApp pia bure, bando lako tu yani unapindua zile units zako kwa kutosha kupitia pindua pindua kutoka kwa Vodacom.
Wewe tu.
Sasa unashindwa nini? Chukua line yako Vodacom, jiunge na kifurushi cha pindua pindua ili uweze kuwa na units za kutosha, alafu mengine yote unajiachia.
Break alafu CHEMBA ni jina gani ambalo ungetamani kuitwa apart from la kwako?
Yes. What's up, what's up, what it does, what it do ni CHEMBA. Izani kama topic ambayo tunayo leo mezani ni topic ambayo inakuhusu kinoma noma. Mimi najua kuna wanangu wa Facebook tayari wana topic yao nyingine nini. Na sisi mpya inabidi tuwe na nyingine, au sio? True that, true that, which is simple, inasema hivi.
Ni jina gani ungependa kuitwa apart from jina ambalo unalo sasa hivi kwako?
Da bana Ibrahim.
Ibrahim. Oh, okay, that's different. Why? Unalipenda tu ama the story behind?
Nalipenda. No, nalipenda tu Ibrahim.
Oh. Okay, hapa.
Tofauti na AKA yangu au jina langu
Apart from AKA na jina lako halisi.
Sikuwahi kufikiria kama naweza nikatamani jina lingine.
Kwa muda lolote ya kufikiria tu haraka haraka.
Yaani swali limekuja kipindi ambacho sijawahi kufikiria kuna jina lingine.
Basi tutakupa Dr. Shika.
Yani the way Young Lunya anavyolikubali jina lake, anifikiri mimi.
Yaani hilo jina nalikubali.
No.
Yeah, kwa sababu unajua hata wakati wa kutafuta AKA ilinipa tabu sana.
Kwa hiyo sasa hatujasema kwamba usilipende la kwako au
Aliachi, analiongeza.
Yeah, apart from that,
usiliache. Apart from that.
Kwako kwani inakuwaje?
I don't know, yani sijawahi kufikiria jina lingine kwa kweli.
Mimi kanishangaza Ibra.
It happens, inatokeaga tu.
Inatokea kweli. Huwezi jua.
T
El Chapo.
El Chapo.
Bad boy himself, mtu mbaya kabisa.
Mbaya.
Yaani naamka asubuhi tunakuwa El Chapo, hey, unasema yeah.
Yeah. Sasa kuna majina mengine yanatamanisha kama hilo jina la Kinyamwezi.
La Kinyamwezi. Naona sasa kama hiyo yani
Yeah,
Hapo
ukifikiria tu
El Chapo.
mnachukulia Ibrahim sio Kinyamwezi.
Itakuwa la Kinyamwezi 2020.
Unajua Ibrahim alikuwa nani?
Kwani mnashindanisha majina hapa sasa hivi? Naweza kutafuta
Sasa si walivyochukulia kina
Tatizo sio mtu alikuwa nani, lakini tunachukulia ile jina El Chapo.
Okay. Jina fulani nice.
La kuja na nani fulani.
sasa Ibrahim alikuwa anaongea na viumbe vyote duniani.
Gaviria.
Yes. Okay.
Yeah.
Mimi ningependa niitwe Africa.
Hadi nzi.
Africa. Basi mimi tukuite tu Africa.
Yes, actually I think heaven and Africa. Nitajitattoo somewhere in my body. Hope my mom is not watching the show. I'll tattoo myself somewhere in the body kwamba heaven and Africa.
Kama mama hataki tattoo usichore.
She'll survive.
Yeah, usiende kinyume
Usifanye hivyo.
She'll survive.
na matakwa ya mama yako mzazi.
She'll love it some.
Usifanye hivyo.
Au usifanye.
She needs time. I'll give her time. She'll survive.
Nice. Anyway, na wewe pia ukiwa home umechill unaweza ukafikiria tu apart from your original name, ni jina la gani lingine ambalo ungetamani labda ungekuwa nalo?
She'll survive.
Kwa sababu tumeshaona watu wengi sana na AKAs mbalimbali tofauti na washajitengenezea AKA zao, you know. Vitu kama hivyo. Inaweza kaa AKA yako pindua pindua, kwa sababu ndio kifurushi ambacho tunakitumia time hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba tuna chat bure kabisa kupitia Facebook pamoja na WhatsApp pamoja na SMS za kawaida. So jiunge na Pindua Pindua ili uweze kuenjoy. Unajua kuna ile mtu unajiunga sana Pindua Pindua mpaka watu wanakuita wewe Pindua Pindua.
Mhm. Ila mimi nahisi Facebook ndio mtandao ambao unaongoza kwa watu wenye majina ya ajabu sana.
Ah, you know what I mean?
Hizo AKA zao unajua zile zinakuwa da too deep.
Oa, ni nani ambaye anachukuaga maamuzi ya kusema kwamba hii ndio inabidi iende kati yenu watatu?
Inategemea sababu ngoma ya kwanza Salmini ndo alisema itoke.
Yeah.
Hii ya pili kwa mwaka huu, as in kwa mwaka huu.
Ngoma ya kwanza. Ngoma ya pili, ngoja niseme tu ngoma zote zimetoka. Ngoma ya kwanza alisema Salmini,
Okay.
Ambao ni fit.
ndo ni fit. Ngoma ya pili nilisuggest mimi ambao ni DOD. Ngoma ya tatu alisuggest Conboi nikipata gari.
Nikipata gari.
Uongo na Umbea tulikaa, ambao ndo ya nne. Tulikaa, ni ngoma ambayo tulifanyaga muda mrefu 2014. Mwaka jana tulikuwa tunafikiria ngoma gani tutoe.
Tulikaa na management.
Tukakaa, tukafikiria, tukaona, tukasema bwana, tukafikiria kuna ngoma tuitoe. Lakini bahati nzuri mimi nilikuwa na play ngoma hivi, nika play Uongo na Umbea demo. Wakaniambia, oh, mwanangu hiyo ngoma mwanangu sema kali kali hiyo, tutakuja tuitoe.
Nice.
Kwa hiyo hivyo yani tunakaga tu, yani
Kwa hiyo ina rotate, au sio? Great stuff. Oi, nizani kama umeona track ambayo tunataka kuitambulisha siku ya leo au umetaka kuitazama track ambayo maybe hujawahi kuiona kwa siku ya leo. So big up sana zaidi kwako wewe ku request zaidi na zaidi na zaidi, lakini kwa siku ya leo sina bidi sign out, sio?
Yeah, tukutane kesho.
Are we done? We good, right?
We good.
Yeah. Tulikuwa na on G.
Tulikuwa na OMG.
oh my God.
Oh my God.
To that in the building right now.
Oh my.
Nizani kama sisi tuna sign out pia, tunasema tukutane tena kesho, same time, same place. Hala.
Booyah, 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 booyah.
Umejipanga matawi ya juu RIP Langa, bado si bata tunakula kijanja. Shots za tequila, taking shots za tequila, man's really hot, kan mepiga koti ya chinchilla. Si unajua maisha yenyewe ni shot kwa masela, bora tule mua tule na hizi pub za Pantela mo. Si tunakula bat, si tunakula bat, tunakula bata, si tunakula bat, si tunakula bat. What we gonna do na tumesha get paid, wale tiko full tunazama kila place, sema tawe juu ila tuweze gopa base.